Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya leo, siku ya Jumamosi, juma la saba la Pasaka, tunapoendelea na novena ya Roho Mtakatifu. Katika novena ya leo tunamwomba Roho Mtakatifu atujalie mapendo, mapendo ambayo daima yatatuwezesha kutumikiana kindugu, yatatuwezesha kuhudumiana katika maisha yetu, yatatuwezesha kuwa watu ambao tunaishi kulingana na amri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tafakari yako inaletwa kwako nami Shemasi Cosmas Kangwele, ambaye ninafanya utume wangu katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu kusikiliza Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Petro aligeuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anamfuata. Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe unifuate mimi? Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu akumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yameandikwa moja moja. Nadhani hata ulimwengu singetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika somo letu la Injili, Injili ya mwinjili Yohane ile sura ya 21 aya 20 mpaka 23 hadi ya 25, mazungumzo ya mwisho ya Yesu mfufuka pamoja na Mtume Petro. Petro baada ya kukabidhiwa kanisa aliongoze, anakuwa ni mtu ambaye anauliza maswali yale yale ambayo daima anakuwa ni mtu ambaye akitaka kuuliza kitu daima anakuwa ni wa kwanza kukiuliza ili aweze kupata kile ambacho yeye anafikiri kama ni jibu sahihi. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anakuwa anamjibu ya kwamba kama yeye ikiwa anataka huyu akae hata ajapo, inampasaje yeye? Yeye jukumu lake ni kumfuata Kristo ili aweze kufanya mapenzi yake. Katika maisha yetu nasi inawezekana tukawa tunakuwa ni watu ambao ya kuwaangalia watu wengine wanasali vipi, watu wengine wanafanyaje katika kusali kwao au katika kutafakari neno la Mungu, ama watu wengine wanafanyaje hiki na kile, na ndio maana wanapata maendeleo. Lakini wengine tunajawa na wivu, wivu ambao unakuwa daima ni kusema vitu ambavyo havitokani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 5 aya ya 16 hadi ya 20, kuna mambo ambayo si matunda ya Roho Mtakatifu, ambayo ni chuki, wivu, usuda na mengineyo. Hayo yote yanatokana kwa yule mwovu. Hivyo basi, ndugu zangu, tunapokuwa watu wa sala, tunapokuwa watu wa kutafakari, tujitahidi sisi kumwangalia Kristu ambaye daima ndiye ametualika kumfuata katika sakramenti ile ya ubatizo, na wengi wetu ambao tumepata sakramenti ya kipaimara, tumeimarishwa katika kuwa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi, jukumu letu ni kuwa watu ambao tunamwangalia Kristo, si kuangalia watu wengine wanafanya nini, watu wengine wanafanya kipi. Tunapokuwa tunakuwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, Tumwangalie yeye ambaye ametuita, na tusiwe na wivu ama chuki yeyote kwa mtu yoyote kupata maendeleo ya kiroho, kwa mtu yoyote kupata kitu fulani kwa manufaa ya maisha yake kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi daima tudumu katika sala, tudumu katika neno la Mungu, ndipo naye atatuwezesha kuwa watu ambao tunapata mafanikio mbalimbali ya kimwili na ya kiroho na kupata maendeleo katika familia zetu, katika jumuiya zetu. Katika familia nyingi imekuwa watu ambao wa mashindano bila kuwa na umoja. Ndugu zangu, kama katika tafakari zilizopita, hatutakuwa na maendeleo ya kiroho. Bila kusali pamoja, nyumba zetu hazitakuwa kanisa dogo. Bila kusali pamoja, nyumba zetu zitatetereka. Bila kusali pamoja, tutashindwa hata kupanga mipango ambayo daima yatatuletea maendeleo katika familia zetu, katika jumuiya zetu na katika sehemu zetu mbalimbali za kazi. Katika hilo tunaalikwa leo katika novena ya Roho Mtakatifu kuwa watu wa mapendo, kuwa watu ambao tunaonyesha imani yetu kwa vitendo. Tutakapoonyesha imani yetu kwa vitendo, ndipo tutaweza kufanya yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu ili tuwe watu ambao tunaeneza mapendo yale ya Kristo, ambapo yeye alitupenda mpaka kutoa uhai wake ili sisi tupate wokovu. Je, mimi na wewe tunatoa kitu gani ili watu wengine waweze kupata wokovu, ili watu wengine waweze kumrudia Mwenyezi Mungu, ili watu wengine waweze kutenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Hivyo basi tujitafakari katika hilo. Kama ukiona hujafanya lolote, jitahidi katika nafasi mbalimbali ambazo tupo, tuonyeshe mapendo ya Kristo kwa watu wote ili waweze kupata wokovu na waweze kumtumikia yeye ambaye amewaita. Daima ninawaalika tusimame imara katika imani ili tuweze kuwa wafuasi wa Kristo ambao daima yeye anatuita kutimiza mapenzi yake, na tunapotimiza mapenzi ya Kristo ndipo tutaonekana watu ambao tunamfahamu Mungu na ndipo tutaweza kueneza mapendo ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.